Sisi kama shirika la Helvetas pia tutafanya kwenye mradi, tunafanya shughuli ya kusaidia usambazaji wa teknolojia ambazo zimegundulika kwenye utafiti. Na sasa kwa kupitia jukumu hilo tumeunda jukwaa la wadau wa mnyororo wa thamani wa chakula katika wilaya hizi mbili ya Mvomero na Ifakara Town Council. Lengo kuu ni kwamba wadau mbalimbali katika mnyororo wa thamani wa chakula, tukimaanisha wazalishaji kwa maana ya wakulima na wafugaji, lakini pia na wadau wengine wanaohusika kwenye mnyororo wa thamani wa chakula, wakiwemo wasafirishaji, wafanyabiashara, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, SACCOS, mabenki na wadau mbalimbali ambao wanahusika kwa namna moja au nyingine kwenye mnyororo wa thamani wa chakula waweze kukutana pamoja na kuweza kujadili changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana, ambazo zinatokea kwenye mnyororo wa thamani wa chakula, lakini pia wajadili pia fursa kama sehemu ya kutatua changamoto hizo. Tulipata maoni wakasema kwamba ni kweli kabisa kumekuwa na majukwaa tofauti tofauti ya minyororo ya thamani tofauti tofauti ambayo imekuwa ikianzishwa na wadau mbalimbali, wadau ambao wanakuwa na miradi kwa maana wanafadhili shughuli mbalimbali, lakini wakati miradi inapoisha yale majukwaa yanaisha, kwa maana kwamba kunakuwa hakuna uendelevu. Kwa hiyo kupitia ofisi ya afisa kilimo wa halmashauri tukawa tumekubaliana kwamba ni kweli ni vyema tukaweza kukutanisha wadau mbalimbali wakakutana katika platform moja, kwa maana jukwaa moja, ili waweze kujadili masuala tofauti tofauti. Lakini ndani ya jukwaa kunakuwa na kamati ndogo ndogo ambazo zitakuwa zinajadili minyororo ya thamani ya mazao tofauti tofauti. Kwa hiyo hiki chombo ambacho tumekianzisha sana sana ni kwa ajili ya kujadili masuala mazima kwa upana wake ya chakula, kwa maana chakula kinachotokana na mifugo na mazao. Walikubaliana wadau, na maanisha kwamba wanataka jukwaa liwe endelevu. Kwa hiyo wanataka kujiwekea utaratibu ili ambao utafuatwa ili kuhakikisha kwamba wanaweza kulifanya jukwaa hili liwe endelevu. Walitengeneza rasimu ya katiba. Na kikao kilichopita walipendekeza kamati ndogo ambayo ilitakiwa kukusanya maoni na kuweka pamoja kuwa na rasimu ya katiba. Sasa siku ya leo kazi yetu kubwa hapa ilikuwa kwamba kamati ndogo ilikuwa inawasilisha rasimu ambayo walitumwa kuifanya na wadau walitakiwa kutoa maoni yao kwa ajili ya kuwa na rasimu ambayo imekamilika ili iweze kutumika.
Mambo makubwa yanayowasaidia wakulima ni kuuza mazao yao kwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Vyama vinasimamia mfumo wa stakabadhi ghala vimesaidia kusimamia bei ya wakulima na kuuza mazao yao kwa bei ya ushindani kwenye minada. Kwa sasa mazao ambayo yako kwenye mfumo ni kakao na mazao yanayolengwa kwa sasa ni ufuta, kahawa na iliki.
Mimi nanufaika kwa vitu kama vitatu. Cha kwanza ni kumnufaisha mkulima ambao na yeye pia anahusika kwa namna moja ama nyingine, namna ya uuzaji wa mazao. Stakabadhi ghalani ni jambo ambalo linaweza kumkomboa mkulima kwa namna nilivyokuwa nimeelewa mimi. Isipokuwa changamoto inatokea, mkulima hana elimu ya kuweza kumwelimisha ili akawa na kuelewa kwa 100%, kwa kuwa wakulima ni wengi sana ambao wameendelea kupigwa. Tunaposema kupigwa, maana yake wanaambiwa jambo afu inakuwa halifikii tamati.